Mheshimiwa Dr. Kalemani, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, walioko mbele yenu ni wadau kutoka nyanja tofauti wanaofanya kazi kwenye shughuli za madini, mafuta na gesi asilia nchini kwa lengo la kupashana taarifa na uelewa wa sekta hii, kuchagiza na kuongeza nguvu thabiti ya utekelezaji ikiwemo kufahamu vipaumbele na fungamisho za mikakati iliyopo kwenye kusimamia sekta ya uziduaji, kujenga ushirikiano miongoni mwa wadau wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, hasa zile zinazotuzunguka nazo kama taifa katika sekta ya uziduaji kama siri ya mafanikio ya sekta hii nchini Tanzania, kushauri na kushawishi sera na sheria bora, ukusanyaji na usimamizi mzuri wa mapato yatokanayo na sekta, na kukuza sauti za wananchi ili kushiriki kikamilifu katika shughuli za sekta ya uziduaji, lakini pia kudumisha ubia na ushirikiano kwa maendeleo endelevu nchini Tanzania. Waheshimiwa mawaziri, zinafaidika na utajiri huu wa rasilimali. Ushiriki wa serikali na wananchi katika utunzaji wa rasilimali. Serikali imekuwa ikihojiwa kutokana na masuala ya ukosefu wa bei shindani za rasilimali, ushirikishwaji wa wananchi katika kufikia maamuzi, huku wawekezaji wakilaumiwa kwa kushindwa kufunganisha miradi yao na shughuli za kiuchumi katika maeneo waliowekeza mitaji yao, kuingia mikataba ya kinyonyaji, kukwepa kodi stahiki. Kwa vyovyote vile, mjadala kuhusu hali ya sekta ya Tanzania, hali ya sekta ya uziduaji kwa Tanzania bara na visiwani hauepukiki kwa sasa kutokana na umuhimu wake. Mada ya pili, ushiriki wa wazawa na ufaidi wa wananchi kwenye sekta ya uziduaji. Tanzania imetengeneza mwongozo wa kisera kuhusu namna gani Watanzania watashiriki kwa kufaidi matundani ya uwekezaji unaoendelea katika sekta hii.
Katika sekta ya uziduaji kwa maana ya sekta ya madini, mafuta na gesi. Siku hizi mbili, leo na kesho, ni siku zetu za kuzungumza mambo ya sekta hii ambayo ni sekta inayoibuka. Bado kwa kweli tu wachanga, tunajifunza, lakini muhimu kuzungumza. Na kama msemaji wa kwanza alivyosema kwamba haya ni mazungumzo, kwa kweli ni mazungumzo. Kule kwa mbunge Masere na Chegeni wanasema wanapozungumza hapaharibiki neno. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Haki Rasilimali, na kama tulivyotambulishwa, Haki Rasilimali ni mkusanyiko wa asasi za kiraia zinazohusika na sekta hii ya uziduaji, tunapenda kuwashukuru tena kuweza kushiriki katika hizi siku mbili. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, na kama tulivyosikia kwamba sekta hii inaleta matarajio makubwa sana kwa wanajamii, matarajio ambayo mengine pengine ni nje ya uwezo wa sekta yenyewe kuleta mabadiliko hayo, lakini tunahitaji kuboresha, na msingi mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha, tunaboresha na tupate kile kitu kizuri zaidi. Na hata nchi zilizowahi kuingia katika sekta miaka 50, 200 bado zinaendelea na maboresho. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukosa kufanya maboresho. Katika siku hizi mbili tutakuwa tunazungumza jambo kubwa ambalo tumeliwekea mstari ni ubia, partnerships. Pengine wengine wanasema collaboration, lakini zaidi ya hapo partnerships. Tujenge ubia, tuzungumze pamoja. Sisi asasi za kiraia kuna kazi tunafanya na tunashirikiana sana na serikali. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunapata kutoka sekta ya madini pamoja na sekta ya nishati. Tunashirikiana pia na ofisi ya Bunge na wabunge, tunapata ushirikiano sana kwa taasisi hizi za umma na taasisi za elimu, na tunashirikiana pia na wanahabari. Kwa hiyo ni meza ya mazungumzo. Katika muktadha wa kuangalia sekta hii, tunazungumza wakati nchi yetu inajiandaa au inazungumza juu ya sera ya viwanda, na awamu ya nne ya viwanda katika mapinduzi ya nne ya viwanda katika dunia yanategemea vitu viwili vikubwa: teknolojia na ubunifu. Sasa pengine teknolojia tunaweza tukanunua, lakini ubunifu tunahitaji kujenga, na tuwe tayari kuja pamoja.
Serikali inazo rasilimali na rasilimali watu na rasilimali nyingine, na inaweza kushirikiana na kujifunza mahali pengine, lakini asasi za kiraia pia zinawekeza katika kujenga uwezo kutoka kwenye jamii, kwa sababu dhana kubwa ya asasi za kiraia ni kuleta yale ambayo yaliyoko kwenye jamii kuweza kuunganisha na kuyapeleka pale panapohusika, na hasa mamlaka zenye maamuzi, mamlaka zinazotengeneza sera. Kwa hiyo tukifanya kazi pamoja kwa pamoja tutaweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunapoangalia ajenda yetu ya taifa ya ujenzi wa viwanda na baadaye tunategemea tuhitimu kuwa nchi ya uchumi wa kati inapofika mwaka 2025, inabidi tufanye kazi kubwa sana. Tuna miaka michache sana kufikia hapo kama kweli tutataka kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukaja pamoja tukazungumza. Na kwa kuzungumza huku lazima tujenge kuaminiana. Kuaminiana ni swala la msingi sana ambalo litatusaidia kutuweka kwenye meza moja, tuweze kutafiti pamoja, kuzungumza pamoja, kufanya uchambuzi wa sera ili tupate wanachosema ni the better deal kila wakati katika sekta hii ya uziduaji.
Za kiraia, mimi nimepewa kazi moja tu ya kueleza katika maeneo matatu: mafanikio yapo, wadau wangependa kuyasikia, lakini pia masuala ya uwajibikaji na taratibu na ushiriki kwa pamoja kama ubia. Sasa leo ni nafasi yangu ya pili kuzungumza mbele yenu. Mwaka jana nilishiriki katika ufungaji, na mwaka huu kwa bahati njema nimeshiriki kwa mara nyingine katika ufunguzi wa kikao chenu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuendelea kutukumbuka na kushirikiana na ninyi. Tunawashukuruni sana, asanteni sana. Lakini pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye anatoa miongozo, kaunda serikali, lakini anasimamia masuala ya maendeleo ya tasnia zote za kiuchumi ikiwepo hii ya uziduaji. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu, anafanya kazi kubwa. Nadhani hilo ndo la kwanza nalo. Sasa kwa niaba ya serikali na kupitia Wizara ya Nishati, kwenye uziduaji yako mambo matatu. Jambo la kwanza ni gesi, la pili mafuta, na tatu la mwenzangu la madini. Mimi nitaongelea masuala mawili ya mwanzo: uziduaji wa gesi na mafuta. Uziduaji ni nini? Inawezekana tukatofautiana katika uelewa pia. Uziduaji ni sekta muhimu sana ambayo kimsingi ni rasilimali tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kiuchumi ambayo kwa kiasi kikubwa ama iko chini ya ardhi ama juu ya uoto wa ardhi, na ukiitoa leo haioti tena, kwa sababu kimsingi yanatujenga tukitoka hapa. Swali la kwanza ilouliza ni kuhusiana na local content, kwamba tumeweka sera, tumeweka sheria, lakini kuna mikakati gani ya utekelezaji wake? Kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anazungumzia kwenye masuala ya madini, mikakati tuliyoweka kama serikali kwa pande zote, pamoja na mambo mengine, na haswa kwa upande wa gesi, pamoja na kuweka sera, pamoja na kutunga sheria na kanuni. Bila kuwa na mikakati, kanuni hazitekelezeki. Kwa hiyo ziko mikakati mitatu tumeweka. Mkakati wa kwanza, pamoja na kuweka utaratibu wa kisheria wa aina mbili, kwamba kama ni kampuni ya Kitanzania inawekeza pamoja na kampuni ya kigeni, ushiriki wa kampuni hiyo usiwe chini ya 25%, unatakiwa kuwa 50% na kuendelea. Hiyo ni sheria, lakini mkakati wake ni upi? Nitaelezea kidogo. La pili, watoa huduma wote wanaopewa kazi na wakandarasi, ama wakandarasi wa kutoka nje kwenye kujenga au kuwekeza, ama mkandarasi kutoka ndani, lazima watoa huduma hao wawe Watanzania kwa 100%. Hizo ni sheria na sera.
Sasa mikakati ni kama ifuatavyo. Moja, tumeunda timu ya usimamizi ya uratibu wa jambo hilo kwenye sekta zote, kuanzia sekta ya uwekezaji kwenyewe, ili kuchuja kama ni kampuni ya Kitanzania kweli ni ya Kitanzania au majina ya kina Masanja yamewekwamo tu wakati umiliki ni mzungu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuratibu hilo, kwa sababu ni kweli imekuwa ikitumika. Unakuta ni jina la kampuni ya Masanja, lakini mmiliki kimsingi ni Stanley. Sasa Stanley unaweza ukawa ni Mtanzania, anaweza akawa ni mgeni. Kwa hiyo timu inaratibu kufuatilia hilo, kuanzia kwenye uwekezaji, watu wa mambo ya nje na sekta zinazohusika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya ufuatiliaji, kwamba kama kwenye rasilimali ya gesi yako makampuni mengi sana yamewekeza. Tuna makampuni ya Shell, Exxon Mobil, Statoil Oil na kadhalika. Lakini tunakwenda kuangalia Watanzania wanashirikishwaje kwenye kuuza nyanya huko kwenye machimbo ya gesi, kwenye kutoa nondo, kwenye kusupply mchele, kwenye kazi za ulinzi wanashirikishwaje. Kwa tunafanya ufuatiliaji na kufanya monitoring, na tukikuta kwamba Watanzania hawako kwa mujibu wa sera na sheria, tunachukua hatua. Tumefanya hivyo katika maeneo mengi sana. Kwa hiyo hatua ya pili ni ufuatiliaji. Hatua ya tatu ni kuweka database, kumbukumbu. Kwa upande wa sekta ya gesi tumeweka kumbukumbu kupitia EWURA. Kwa hiyo makampuni yote ya Kitanzania yamesajiliwa pale yanayokusudia kufanya kazi kwenye maeneo hayo, na tumeweka hivyo kwa kutoa matangazo, na kama matangazo hayajawafikia nirudie kutangaza hivyo. Ndugu zangu, ningependa sana nitoe nafasi hii kwanza kuwakaribisha wawekezaji kutoka nje, lakini waje wakijua masuala ya local content hayana mjadala. FURSA zipo, sheria ni nzuri, sera ni nzuri, siasa ni nzuri, uchumi unakuwa. Wawekezaji wa nje waje wawekeze, wa ndani watumie FURSA hizo kwa sababu zipo kwa ajili yao. Limezungumzwa swala la uwazi, kwamba taarifa zinawekwaje wazi. Sisi kwetu maelezo ni mafupi sana. Mtu anaweza akataka taarifa wakati wowote kwa namna yoyote, na wengine anaweza akataka hata taarifa ya mkataba auone, na wengine hata leseni aione. Kinachohitajika hapa ni utaratibu. Unaweza ukawa unapita ukagonga hodi, naomba mkataba ni uone, sio utaratibu. Utaratibu unakwenda, unaandika barua, unaeleza unataka mkataba gani, kwa sababu gani. Taratibu hizo hizo zitakuelekeza kupata mkataba. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo taarifa ziko wazi, taratibu zinaeleweka. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, swala la uwazi pia tulitumie kwa kuzingatia taratibu. Uwazi huwezi ukaupata tu uwazi bila utaratibu. Uwazi wa kila aina ya uwazi una utaratibu wake. Uwe ni uwazi wa kila aina una utaratibu wake. Kwa cha msingi tuzingatie taratibu kupata uwazi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.